Maswali ya kujiuliza, alafu kaanza kujiuliza hivi. Maswali ya kujiuliza, alafu kaanza kujiuliza. Swali la kwanza, kumjua Mungu binafsi ni kichwa cha somo letu. Alafu tutaanza na maswali. Kuna maswali 6 ambayo inabidi tuyajibu, lakini haya maswali 6 sitaweza kuyajibu yote leo. Leo nitaanza tu, alafu wiki ijayo tutamalizia. Sasa maswali ya kujiuliza, swali la kwanza, hivi ni kanuni ya Mungu kwamba hatuwezi kumsogelea sisi wenyewe binafsi mpaka tupitie kwa mtu? Ni kanuni ya Mungu kwamba hatuwezi kumsogelea. Sasa unaweza ukaandika hivi, ni kanuni ya Mungu kwamba siwezi kumsogelea. Ukiweka siwezi inakuwa nzuri zaidi. Hivi ni kanuni ya Mungu kwamba siwezi kumsogelea Mungu mimi mwenyewe mpaka nipitie kwa mtu? Na swali hili ni la mtu ambaye anataka kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Swali hili ni la mtu ambaye kuna namna anataka kumjua Mungu kwenye viwango fulani. Swali hili ni la mtu ambaye hataki tu kuwa mshirika kanisani. Swali la mtu ambaye hataki kudanganywa kila leo na wahubiri wa namna mbalimbali wenye injili ambayo sio injili halisi ya Kristo aliyoleta. Kwa hili swali la mtu ambaye anasema, mtumishi, mimi nataka nikusikilize, nikitoka hapa nijue nini napaswa kufanya kwa ajili ya kujenga mahusiano yangu binafsi na Mungu. Amen. Amen. Swali la pili, hivi Mungu hawezi kuniponya mpaka mtu mwingine aniombee? Hivi Mungu hawezi kuniponya magonjwa yangu au Mungu hawezi kuondoa shida zangu mpaka mtu aje aniombee? Hivi ndio kanuni ya Mungu kwamba hakuna namna Mungu anaweza akanihudumia mwenyewe bila kupita kwa mtu. Yaani hakuna namna hiyo kwamba nikiwa mgonjwa kitandani, Mungu hana kanuni ya kumtembelea pale pale kitandani akaachilia uponyaji pale pale. Lazima atumike nabii sehemu, lazima atumike mtume sehemu, lazima atumike mwalimu sehemu, lazima atumike mchungaji sehemu, kuja kuweka mikono juu yangu na kuniponya. Hivi Mungu hana kanuni ya kuja kuniponya yeye mwenyewe, lazima atumie mtu. Kichwa cha somo kinasemaje? Kumjua Mungu binafsi. Yaani wewe kama wewe umjue Mungu, sio umjue Mungu wa Nabii Dennis. Kuna watu wamefundishwa kuomba Mungu wa baba yangu mtumishi fulani, Mungu wa baba yangu mtumishi fulani. Hivi huyu baba yako ni maalum sana kuliko wewe mbele za Mungu. Nafahamu kwamba tumekuwa tukisoma Biblia watu wakiomba kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa nani? Wa Ibrahim. Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim. Hao walikuwa wakiomba hivi kwa sababu Yesu bado alikuwa hajaja. Wokovu ulikuwa bado haujaja. Si ndio? Leo hii Yesu amekuja, tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Hatupaswi kuomba sisi wenyewe mpaka tuseme Mungu wa Prophet Dennis, Mungu wa baba yangu nabii fulani. Mtu anaenda kuomba anasema Mungu wa baba yangu nabii fulani, naomba uniponye. Mungu anasema aha, Mungu wa baba yako nabii fulani, wewe unamjua? Umjui Mungu wa baba yako unamtaja. Pengine na Mungu wake ambaye ni Mungu wa kabila lake. Wewe unamuomba Mungu aje akuponye, wakati Mungu wa kabila lake anaponya wa kabila lake tu. Hivi Mungu hawezi kuyabeba maisha yangu mpaka mtu mwingine asimame katikati? Yaani akanipa afya njema, akanipa chakula, akanipa uzima, akanipa amani, akanipa furaha. Hivi huyu Mungu hana hiyo kanuni mpaka mtu mwingine katikati aingie? Swali la nne, hivi wajibu wa mtumishi wa Mungu kwangu ni upi? Mtumishi wa Mungu kwako au mtumishi wako wa Mungu, wajibu wake kwenye maisha yako ni upi? Mimi mipaka yangu kwako ni ipi? Nini ambacho napaswa kufanya kwako? Wapi sipaswi kuvuka? Mungu akinipa mimi wewe uwe mfuasi wa Kristo pamoja na mimi, napaswa nikufundishe nini? Mipaka yangu ni ipi? Wajibu wangu ni upi? Kwa hiyo hivi wajibu wa mtumishi wa Mungu kwako ni upi? Maana kuna wajibu wa mtumishi wa Mungu kwako. Usipojua unaweza kukaa na mtumishi miaka 20, hakuna badiliko lolote. Kama ni hasira unayo ile ile, kama ni ngumi unazitwanga vile vile, kama ni matusi unayapiga vile vile, kama ni uchoyo bado unao, pamoja na kwamba na mtumishi wa Mungu na umemsema simu yako dadi.
Ni dadi sawa prophet, lakini kwenye maisha yako ana wajibu gani? Ana umuhimu gani? Majukumu yake kwako ni yapi? Wajibu wa mtumishi wa Mungu kwako ni upi? Maana unapaswa kukaa ukijua kabisa kwamba wajibu wa Prophet Dennis kwangu ni huu. Akizidi unajua hapa amezidi mipaka yake. Akienda zaidi unajua hapa amezidi. Akifanya sawa unajua hapa amefanya sawa, ni wajibu wake. Hivi nini Mungu anachokiona akilitazama kanisa la leo? Hivi nini Mungu anachokiona akilitazama kanisa la leo? Leo hii Mungu pale mbinguni akiamua kukodolea macho kanisa, nikisema kanisa simaanishi kanisa letu hapa tu, namaanisha duniani kote, na ndio maana tunafuatiliwa na watu mbalimbali. Mungu akiamua kufuatilia na kukodolea macho kanisa linaloendelea hapa duniani, anaona nini? Swala la sita la mwisho. Hivi Biblia ina nini cha kutuhakikishia kwamba tunaweza kumsogelea Mungu sisi wenyewe bila mtu wa katikati? Haya maswali sita, tegemeo langu kwako yaibue shauku na kiu ndani yako ya kukufanya ujue uwezo ulionao aliokupa Mungu, na ujue nafasi yako, na ujue mipaka ya mtumishi wa Mungu, na iwe rahisi kwako kujua aina ya kanisa tunalo siku za leo na aina ya imani watu walionao siku za leo, na ujue injili imeacha uelekeo kwa kiasi gani na watu walifuata injili ambayo sio ya kimungu kwa kiasi gani, alafu kufanya ujiulize mahali ulipo ni sahihi? Mtumishi wa Mungu uliye naye kwa ajili yako ni sahihi? Na je, wewe unajua nafasi ya mtumishi wa Mungu kwako? Na kama unajua nafasi ya mtumishi wa Mungu kwako, je, una uwezo wa kukubali kutembea sawasawa na vile anavyotaka mtumishi wa Mungu utembee? Kwa hiyo haya maswali ya kuinulia wewe shauku, kwanza ya kutamani kumjua Mungu zaidi, lakini shauku ya pili ya kufanya ujiulize, hivi Mungu akilitazama kanisa analionaje? Na mimi kama sehemu ya hilo kanisa naonekanaje mbele za Mungu? Mpango wa Mungu ilikuwa wanadamu wote waishie sehemu moja inayoitwa bustani ya Eden. Mpango wa Mungu toka awali ulikuwa kila mwanadamu Mungu ambaye anamleta aishie bustanini, akae Eden pale. Na Mungu alikuwa ashaandaa mazingira ya namna ambavyo mwanadamu ataishi, atakula, atasurvive akiwa bustanini. Kwa hiyo mpango wa Mungu dunia kuwepo ni sisi tumesababisha. Tukatokea tu kwenye eneo moja liitwalo Eden. Lakini tunatakiwa kufahamu jambo moja kwamba hakuwa mpango wa Mungu kwamba tuwepo sio Tanzania, tuwepo Kenya, tuwepo Arusha. Haukuwa mpango wa Mungu huo. Mpango wa Mungu ulikuwa kila mwanadamu awepo wapi? Awepo wapi? Eden, bustani. Sasa nini kilitokea? Mungu akampa mwanadamu utawala pale, akamwambia kaeni hapa, mzae, muongezeke na kila kitu, mtakula matunda haya, mtalima mashamba haya, wanyama, kila kitu, samaki, mtakula kila kitu. Lakini kilichotokea ni kwamba mwanadamu huyu akakiuka utaratibu ambao Mungu alimwekea. Baada ya kukiuka utaratibu Mungu alimwekea, Mungu akakasirishwa na hilo. Mungu akamfukuza mwanadamu bustanini. Kwa kuanzia pale makazi yetu bustanini yakawa yameishia pale, tukatakiwa kwenda kuishi kwingine kote. Ndio sasa wakatoka bustanini, kwenye bustani wakawekwa ulinzi. Hawa wanadamu wa zamani ambaye ni Adamu na Eva wakatoka pale, wakazaa watoto, wakaenda huko na huko na huko na huko na huko. Hatimaye na wewe na mimi tukapata kuwepo. Mungu alikuwa na utaratibu, kila siku jioni anakuja kumtembelea mwanadamu. Kila siku jioni anakuja kumtembelea mwanadamu. Kila siku ilikuwa utaratibu wa Mungu. Na kila siku alipokuwa anakuja alikuwa anauliza, mnaendeleaje? Mko vizuri? Mnakwama wapi? Shida ni nini? Mko vizuri? Tuko vizuri. Kuna upungufu wote bustanini? Hakuna. Matunda yamemea vizuri? Ndio. Wanyama wanaendelea vizuri? Ndio. Maji yapo, kila kitu kipo. Kila kitu kipo. Mungu ana zake anawaacha. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuwa na mahusiano binafsi na nani? Na mwanadamu. Narudia, ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuwa na mahusiano binafsi na nani? Na mwanadamu. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuwa na mahusiano binafsi na mwanadamu, baada ya mwanadamu kumkosea Mungu sasa Na kufanya yasiyompendeza Mungu. Mwanadamu akapoteza nini? Mahusiano yake binafsi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kukawa na gap kati ya Mungu na mwanadamu. Hapa katikati kuna gap. Mungu hawezi tena kuja kwa mwanadamu na mwanadamu hawezi tena kumsogelea Mungu. Kwa nini? Mwanadamu amemkosea Mungu na Mungu amemtoa mwanadamu kwenye eneo la utawala. Kwa Mungu sasa hapa anamtazama mwanadamu kwa mbali na mwanadamu anamtazama Mungu kwa mbali. Hapa katikati hakuna mtu anayewaunganisha. Mwanzoni hapakuwa na mtu yote kuwaunganisha kwa sababu dhambi ilikuwa haijazaliwa bado. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba dhambi ikaingia kwa mwanadamu kutotii sheria na utaratibu Mungu aliyomwekea namna ya kuishi bustanini. Kwa hiyo baada tu ya dhambi kuingia, Mungu ni mtakatifu sana, hakai kwa watu wenye dhambi. Kwa Mungu akaamua kuondoka, akamwacha mwanadamu akiwa na dhambi. Kwa mwanadamu akakaa bila mahusiano na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu akapoteza mahusiano yake kirahisi namna hiyo kwa sababu tu ya kutotii taratibu ambayo Mungu amemwekea. Mungu akasema okay, ukisoma Mwanzo 6 Mungu anasema okay, sitashindana tena na mwanadamu. Kwa Mungu akakaa mbali, mwanadamu akakaa mbali. Mwanadamu hana uwezo wa kumsogelea Mungu na Mungu hataki kumsogelea mwanadamu kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hawezi kumsogelea mwanadamu mwenye dhambi. Kwa miaka mingi ikaenda hivyo. Lakini Mungu ni wa rehema. Mungu akawaza, kwa mwanadamu mimi ndo nimemuumba. Tajibu ya maswali. Mungu akawaza, kwa mwanadamu mimi ndo nimemuumba, atakaa hivi mpaka lini? Ilibidi Mungu atafute kitu cha kukaa hapa katikati, kati ya mwanadamu na yeye, kiwaunganisha hawa watu waweze kuwasiliana. Kwa mara ya kwanza, ninyi mnafahamu kwamba nikifika mbinguni nitamuona Mungu, nitamuona Roho Mtakatifu, nitamuona na Yesu. Ndivyo wengi wanavyoamini. Amen. Wanaoamini pamoja na mimi, tukifika mbinguni tutamuona Mungu Baba, tutamuona Yesu mwenyewe, tutamuona Roho Mtakatifu. Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Ndivyo tunavyoamini. Lakini nitakushangaza jambo. Ukifika mbinguni utamuona Mungu peke yake. Hautamuona Yesu, hautamuona Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mungu ndio huyo huyo Roho Mtakatifu, Mungu ndio huyo huyo Mwana, Mungu ndio huyo Baba. Ndio huyo huyo. Ila tu akiwa duniani hawi Mungu, anakuwa ni Mungu pamoja nasi. Maana yake ni nani? Emmanuel. Emmanuel maana yake ni nini? Mungu pamoja nasi. Ndio nani huyo? Ndio Yesu. Kwa Mungu akija duniani huku anakuwa ni Yesu. Kwa maana ni Mungu ambaye ana uwezo wa kukaa na wanadamu, mwanadamu asife. Kwa sababu Mungu Baba hawezi kukaa na wanadamu wasifurike. Ukimwona Mungu huwezi kuishi. Sasa akamtuma mwanae wa pekee. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Adamu ameshazaliana, ana watoto wengi sana. Ndio ukisoma Yohana 3:16 unaona Mungu anasema hivi, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16.
Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo Mungu akaona ni vema amrudie mwanadamu kutoa mwanae wa pekee, si ndio? Si ndio? Sasa Mungu mbinguni akaacha enzi yake, Mungu Baba unayemjua wewe, Mungu mbinguni akajipunguza kiwango ambacho akija duniani hawezi kumdhuru mwanadamu. Wafilipi 2:4 hadi 7. Nasema hivi, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa yu namna ya Mungu, au alikuwa ni Mungu, lakini akaona kwa namna anavyopenda wanadamu siwezi kuendelea kubaki kuwa Mungu wakati wanadamu huko nimewapoteza. Kwa hiyo hakuona ile kuwa Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akaamua kukiacha. Saba anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu. Bila Kiingereza anasema he emptied himself, maanake alijimimina kiwango cha kuwa sawa na mwanadamu, lakini si mwanadamu. Amen. Kwa hiyo Yesu sio mwanadamu. Ni kweli alikuja duniani, kweli.
Samaki sawa na sisi, alionekana akifanya vitu sawa na mwanadamu wa kawaida, lakini hakuwa mwanadamu, ila ni Mungu mwenyewe aliyejimimina, aliyejipunguza kiwango cha kuwa sawa na nani? Ili nini? Ili aweze kukaa na wewe. Akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Akitoka kuwa pamoja na sisi, anabaki kuwa nani? Kwa hiyo akiwa pamoja na sisi hapa duniani ni nani? Ni Mungu, ni Mungu pamoja nasi. Kwa jina lingine Yesu mwana wa Mungu. Lakini akishatoka kwetu, akiondoka, anakuwa nani? Mungu Baba. Unataka kujua, soma Isaya 9:6. Isaya 9 mstari wa 6. Anasema hivi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Jina la kwanza, Mshauri wa Ajabu. Jina la pili, Mungu mwenye nguvu. Jina la tatu, Baba wa milele. Jina la nne, Mfalme wa Amani. Kwa hiyo Yesu kwa bara zote umekaa naye, unajua ni mshikaji tu, unajua mwanadamu wa kawaida, kwa sababu tu alitoka kwa Mariamu. Mungu aliazima tumbo la Mariamu. Mungu hana namna ya kuja duniani kufanya kazi bila kutumia mwili wa mtu. Mungu alishamaliza siku kazi akapumzika siku ya ngapi? Ya saba. Toka pale Mungu kama Mungu hajawahi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo pia kumwambia, Bwana shuka utende, ashuki. Ni mfumo. Alishaandaa mfumo wake unaofanya kila kitu. Kwa hiyo ukipiga magoti kusema, Baba katika jina la Yesu, tazama Bwana, na vita yangu hii hapa, nitokee Bwana utendee. Sio kwamba Mungu anaacha shughuli zake Mungu Baba mbinguni, aache uungu wake sasa aje kwenye vita yako. Eti unamwita Mungu Baba atoke mbinguni aje adili na mtu ambaye ametemea biashara yako mate isiuze. Hivyo namchukulia Mungu poa kiasi hicho, yaani Mungu mbinguni na ufalme wote alionao. Mungu mbinguni na ukuu wake wote, aache majukumu yake kama Mungu mbinguni ya kuitawala dunia yote na kuhakikisha kila mtu anapata pumzi ya uhai, kila mtu anaishi vizuri. Eti aje aangalie ex wako yuko wapi? Yuko pale, okay. Adui yako biashara yuko wapi? Adui wa ndoa huyo hapo. Eti Mungu aanze kumwambia nitakupiga. Never. Mungu afanye kazi. Mungu sio mdogo kiasi hicho. Na ndio maana Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa nini? Tumekuwa tukipeleka hoja za ajabu ajabu tu. Bwana, nakusihi Bwana, nipe idea ya biashara Bwana. Sio Mungu mbinguni atakupa idea ya biashara. Unaye roho wake ndani yako ambaye hatoki kwako. Uko naye, ukilala uko naye, ukiamka uko naye, ukitembea uko naye, ukifanya kazi uko naye. Yeye ndiye anayekupa idea za biashara. Kwa Mungu alishamaliza kazi. Kinachofanya kazi sasa hivi ni mfumo wa Mungu unaofanya kazi. Kwa hiyo ukipiga magoti ukiomba, ukifikisha standard za kimfumo wa kimungu, majibu yanatokea. Ama la, haujafikisha standard za kimfumo, hautapata majibu. Ni sawa na shuleni. Ukipata A, unaenda kiwango fulani cha ufaulu. Ukipata B, kiwango fulani cha ufaulu. Wewe utapata B, wewe ukamwandikia mwalimu wako darasani. Mwalimu, nimepata B, kwa nini? Tena mwisho. Utaenda kumwandikia? Hamna. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu hivi vitu. Unapokuwa unamuomba Mungu, muombe kwa ufahamu huu kwamba Mungu ni mfumo. Mungu sio mtu kama wewe umekaa hapo. Kwamba eti amekaa pale sasa Mungu Baba yuko pale, akili amekunja nne sasa pale unaomba. Huku chini huko duniani unaomba sasa. Mungu Baba, naomba kwa ajili ya biashara yangu. Mungu Baba anasema okay. Na wewe ndoa, okay, nasikia. Na wewe mtoto anakusumbua, okay, nasikia. Haya. Wewe mke, nasikia. Wewe mchumba. Kwa hiyo wanawake wote duniani huko hujapata tu. Okay, haya nasikia. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, Mungu ajibu. Unasema Mungu akujibu. Sio kwamba Mungu akujibu, ila hujafikisha vigezo vya kimfumo. Sema kimfumo. Kuna mfumo wa kimungu namna ya kujibu kesi zetu. Amen. Amen. Kwa Mungu mbinguni ukifika utamkuta Mungu amekaa hivi. Kama mimi hivi amekaa hivi ametarada ni Mungu pale. Anaangalia tu wanadamu huko wakoje. Kwa kama Mungu mbinguni ni juu, maana yake Mungu anachungulia hivi. Naona yule pale anataka kumroga yule. Okay. Wewe usimroge huyu. Wewe umenunua gari. Wewe unataka umwagie mwenzako maji. Wewe usimwagie mwenzako maji. Wewe biashara yako haiendi vizuri. Nani anasababisha? Ni huyu jirani yako. Wewe acha. Mungu afanye hiyo kazi. Amen. Mungu ni nini? Ni mfumo. Kwa hiyo ili ujibiwe inabidi ukidhi vigezo vya kimfumo. Mungu akaona sasa nimepoteza mahusiano na mwanadamu. Mungu akajipunguza kiwango cha kuwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Alafu akaja duniani. Mbinguni akabaki Mungu kamili, Mungu Baba. Mungu ni Muumba kila kitu. Mungu hapungui.
Pamoja na kwamba amejipunguza lakini hapungui. Hebu tuseme hivi, Mungu alibaki mbinguni ni mdogo kwa sababu amejipunguza kiwango kingine kipo duniani. Mungu hata angejimimina kwa kila mtu. Ndio maana kila anayeokoka leo ana Mungu ndani yake na Roho Mtakatifu ndani yake. Mungu anabaki kama vile vile. Mungu hawezi kusema hivi, jamani watu wasiokoke tena, roho zimeisha huko. Mtu akiokoka sana anakuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Mungu hajawahi kusema, mtu jamani duniani inatosha, roho zimeisha huku. Mtu akiokoka hatakuwa na roho tena, roho zimeisha. Ishatokea kitu? Ishatokea. Au Mungu asema jamani msiniombe, maombi yamejaa huku. Acheni sasa. Nijibu kwanza haya yaliyopo, nikimaliza nitakuja kujibu na mengine mwakani. Huo utaratibu upo? Haupo. Kwa nini? Mungu sio mtu. Mungu akajipunguza kiasi cha kuitwa Yesu, akaja kwetu duniani, akawa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Alafu sasa kuna neno moja ameliongea pale ambalo litajibu swali lako la kwanza. Siwezi kumsogelea Mungu mimi mwenyewe binafsi, yani mpaka nipitie mtumishi fulani, lazima nipitie kule. Kuna neno hapo, ili kila mtu amwaminie asifanye asipotee. Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima milele. Kwa hiyo kumbe kila mtu anayo haki ya kumsogelea Mungu yeye mwenyewe bila kupitia kwa nabii. Kila mtu anayo haki ya kumsogelea Mungu yeye mwenyewe bila kupitia kwa mchungaji. Kila mtu anayo haki ya kumsogelea Mungu yeye mwenyewe bila kupitia kwa mwalimu, bila kupitia kwa mtu mwingine yoyote. Kwa nini? Kila amwaminie asipotee. Nikwambia Mungu amesema nikuuzie mafuta ya upako, unasema ni Mungu mbinguni amesema. Kumbe umeambiwa hivi, ndugu yangu, hauna sababu ya kumenea Mungu kukutumia mtu katikati, kwa sababu umepewa sifa moja, ili kila asipotee. Swali, je, unamwamini? Unamwamini? Do you believe in Jesus? Unamwamini Yesu Kristo? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anamwamini Kristo Yesu anayo haki ya kumwendea bila mtu katikati. Hauhitaji kuambiwa Bwana ameniambia hivi. Yoyote anakuambia Bwana ameniambia hivi, anakuwa mtu katikati kwako. Lakini ungesimama kwenye zamu yako na wewe ungemsikia Mungu vile vile sawa ambavyo huyu anayekuambia anamsikia Mungu. Unafahamu kwamba mimi nitamsikia Mungu badala yako mpaka pale utakapokuwa ukimsikia Mungu wewe mwenyewe, Mungu atazuia asikie mambo yako. Hebu waza hivi. Leo hii nina uwezo wa kujua unachokiwaza kichwani kwako, najua unayopitia, kwa sababu tu kuna namna hujakuwa ukamsikiza Mungu mwenyewe. Lakini ukikua ukamsikia Mungu mwenyewe, Mungu atakuficha kwa sababu atakuwa ni umbea. Kwa hiyo uchanga wako wa kiroho unasababisha wawepo watu ambao wanaitwa watu wa katikati, madalali. Epuka madalali kwa Mungu. Mtafute Mungu wewe mwenyewe, umjue Mungu wewe mwenyewe. Dalali asipate nafasi. Dalali ni nani? Yeyote anayesimama katikati kati ya wewe na Mungu ili akuunganishe na Mungu, huyo ni nani? Ni dalali. Epuka dalali. Mungu amesema kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mimi ningekuwa ni wewe sasa, ningeanza kumtafuta Mungu mimi mwenyewe ili nimwepuke nani? Dalali. Dalali atakufanya wewe utachelewa kufika. Kwa sababu dalali mimi aende aombe Mungu, Mungu amfunulie vile vizuri anavificha, anakuta vibaya. Naona mauti mbele yako. Naona roho ya mauti kwako. Kwa nini unaona baraka yangu? Kwamba mimi Mungu ananiangalia tu mauti tu, baraka mimi Mungu ananiangalia. Mbona unaona baraka kwangu? Kwa nini? Dalali. Sema dalali. Sifa za dalali ni kupandisha kila kitu. Unamwambia dalali, nauza Biblia yangu 10,000. Dalali akienda kunasema anauza 50,000. 40 nzima atake wewe ya kwake. Uongo kweli? Jamani, nauza hii Biblia 20,000. Dalali akienda kutaka mteja, aseme 20, anasemaje? 30, 40, 50. Ili nini? Apate na yeye. Kwa dawa ya kumkomesha dalali wa kiroho ni kusimama wewe mwenyewe ukawa na mahusiano mazuri na Mungu wewe binafsi. Kwa mimi nitakufundisha mimi wajibu wangu ni upi, kwa sababu kuna swali nasema, je, wajibu wa mtumishi wa Mungu kwangu ni upi? Kwa hiyo dalali wa kiroho hataondoka mpaka utakapokuwa kiroho wewe mwenyewe. Amen. Kuna level nimekuwa na mahusiano yangu na Mungu binafsi, na uwezo wa kumwomba Mungu, nikamsikia Mungu mimi mwenyewe, nikamsikia Mungu na kumuelewa mimi mwenyewe. Hata kama akimtumia mtu mwingine, ndio anaingia kwenye wajibu wa mtumishi wa Mungu kwangu ni upi, ataingia huko. Lakini kwenye eneo la mtu wa katikati, dalali, mimi nimeshatoka huko. Na wewe nakufundisha, mimi sitaki kuwa dalali kwako, nikwambie unachoniambia kuhusu wewe. Nataka wewe mwenyewe ukue sasa, akili yako ikue, uwe na uwezo wa kumuita Mungu mwenyewe na Mungu akaja kukusaidia. Uwe na uwezo wa kumlilia Mungu akashuka yeye mwenyewe akutendea. Kwa sababu gani? Anasema hivi, ili kila amwaminie asipotee, bali ana nini? Na uzima wa milele. Kwa hiyo utapotea kama hujamwamini.
Kwa sababu gani? Dalali atakupoteza.
Amen.
Leo hii kuna wamama wengi wanalia makanisani kwa sababu ya kuumizwa na wababa wa kiroho na watumishi wa Mungu, madalali. Mungu ameniambia ukakope, ulete hela, ufanye kazi ya Mungu. Unasema Mungu amesema, mimi ni nani nikatae sauti ya Mungu? Unaenda unakopa, kumbe ilikuwa ni sauti ya nani? Ya dalali, sio ya Mungu. Baada ya kukopa, huna hela ya kulipa, dalali anaondoka zake. Dalali alivyo, akikuuzia kitu, mmemalizana, kiwe kizuri au kibaya, utajua mwenyewe, yeye ameshaondoka. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya dalali. Haya mambo yapo, kama hawajakukuta wenzio wamewakuta.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, Mungu alishapoteza mahusiano na sisi. Mungu akaona mwanadamu bado mimi nampenda, mimi ndo nimemuumba, cha kufanya akatengeneza mtoto wake akamleta hapa, ambaye ndio huyo Mungu mwenyewe, ila kiwango cha mwana, kiwango cha kutufaa sisi, cha Mungu pamoja na sisi, akaja duniani akakaa kwetu na akatufundisha kanuni nyingi. Alafu akaondoka zake. Alafu akasema hivi, yeyote atakayeniamini mimi, Baba pamoja na mimi tunaingia ndani yake, tunakaa kwake, tunafanya makao ndani yake. Hebu waza ndugu yangu, una Mungu mzima mzima amekaa ndani yako, Roho Mtakatifu amekaa ndani yako. Hivi unahitaji dalali kweli wewe? Dalali wa nini? Lakini ninyi kuna kitu mmefundishwa cha ajabu, mmeaminishwa kwamba ninyi mnahitaji kutamkiwa, Bwana atakubariki, amen. Bwana atakuinua, amen. Bwana atakusaidia, amen. Kwenye changamoto yako Bwana atakuwa pamoja na wewe, wewe amen. Naona nyumba inakuja, napokea. Naona watoto wazuri, napokea. Huna hata mume, watoto wazuri wale watoke wapi?
Amen.
Wewe unapokea tu. Wewe ni mvivu, umelala, hufanyi shughuli yoyote. Lakini unasema ambiwa naona nyumba inakuja. Amen, napokea. Mwaka wa kwanza, leo ni mwaka wa 6 huu. Hujaona hata tofali la inchi 6 moja, hata la inchi 5 la kuchoma huna. Lakini ulipokea hujapokea? Epuka madalali mjini. Mtafute Yesu binafsi. Mtafute Mungu binafsi. Mjue Mungu binafsi. Amen. Epuka madalali kwenye ulimwengu, kwenye kanisa la kiroho hili. Mjue Mungu binafsi. Madalali watakuchelewesha. Madalali watakukuza kila kitu. Mungu amesema kila mtu atoe kwa moyo wa kupenda. Dalali atakwambia sadaka hapa ni shilingi 10,000, sadaka ni shilingi 50,000, sadaka 100,000. Huyo nani? Dalali. Ndio kawaida dalali. Mungu anasema kila mtu atoe kwa moyo wa kupenda. Maana umependa 5,000 toa, umependa 10,000 toa, umependa 20,000 toa, kwa moyo wa kupenda. Dalali anasemaje? No, huwezi kutoa 20,000, huwezi kutoa 10,000, toa kuanzia 100,000. Kuonana na mimi 200,000. Mtumishi wa Mungu, imeandikwa mmepewa bure, toeni bure. Wewe sasa uko na dalali sasa. Hujamtafuta Mungu binafsi, unataka nini? Lazima upigwe. Sema amen. Na hiyo ni kazi ya madalali, kukupiga. Na akikupiga hana mpango na wewe.
Amen.
Kila leo tunazika watu. Kila leo. Na hao tunaowazika wanatoka kwenye makanisa yetu. Haya ya kinabii. Kila leo tunazika watu. Siku akifa yule akiondoka, huyu dalali huko mjini haachi huduma, anaendelea na waliopo wengine. Hajali kuhusu roho ya yule ilikoenda. Mtu anaweza kuwa amechangia huduma, amesababisha kwa maombi yake, sadaka zake, kwa nguvu zake, huduma imefika mahali fulani, lakini siku akifa huduma inaendelea. Hata wewe ukifa, mtu wa Mungu, huduma itaendelea. Siwezi kudanganya. Hata mimi nikifa, huduma itaendelea. Mungu atainua watu wengine wataendeleza huduma kabisa. Lakini mimi shauku yangu ya ndani nihakikishe kwamba umeacha alama duniani ya utumishi, lakini mbinguni una kiti chako na sio unaenda tena motoni. Kisa hukumjua Mungu binafsi. Unafika mbinguni, Mungu anakuambia wewe ulikuwa unasema Mungu wa baba yangu Nabii Dennis. Nikiangalia kwenye list yangu Dennis hapa simuoni. Miongoni mwa watumishi wangu duniani, Dennis alishaniachia muda mrefu, akageukia injili nyingine ya kitapeli, akawa dalali. Wewe umekuwa ukimwamini na kumuomba huyu mara zote kwenye maisha yako, Mungu wa baba yangu, baba yako. Haya, mimi siko baba yako. Kwa sababu nisema Mungu baba yako. Baba yako alikuwa na tabia hizi na hizi na hizi na hizi ambazo kwangu mimi ni chukizo. Lakini ulisemaje? Mungu wa baba yangu. Kwa hiyo ulimwamini Mungu wa baba yako na si mimi Mungu. Wakati nikwambia kila amwaminie nani? Mwanangu hatapotea, atakuwa na uzima nini? Wewe ulimwamini nani? Dalali. Kila mwamini asipotee. Kila mwamini maana yake nani? Mtu yoyote bila kujali ni nani, bila kujali kabila lake, lakini bila kujali ukoo, familia, historia yake, maisha yake ya dhambi ambayo amewahi kuishi. Mtu yoyote akishamwamini Kristo Yesu anapewa kitu cha kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa amepoteza mahusiano na Mungu, lakini baada tu ya kumpokea Kristo Yesu anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Yohana 1:12 amesema bali wote wote. Jamani, anasema wachungaji pekee, mitume pekee, walimu Pekee, manabii pekee. Alisemaje? Wote. Soma tena, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo kila mtu aliyempokea huyu Yesu aliyetumwa na Mungu kuja duniani alipewa nini? Uwezo. Ndugu, uwezo unapewa. Nikija nikisema hivi, ashe, mimi sitakuja kanisani leo, fulani nenda kuhudumu. Nimempa uwezo, mamlaka. Kwa hiyo akija hapa atahudumu, huwezi kuzuia. Kwa sababu gani? Kuna mtu nyuma yake aliyempa nini? Uwezo, si ndio? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Kwa hiyo ndani yako una uwezo. Huu uwezo umekufanya kufanyika mtoto wa Mungu. Anasema ndio wale walioitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu kwa miaka yako yote, wewe ni mwana wa Mungu kabisa. Mungu akikuangalia pale mbinguni, akituangalia, anavyoniona mimi na anavyokuona wewe, tuko sawa. Hapa nazungumzia majukumu, sizungumzii karama, nazungumzia sifa zetu kwa Mungu wetu kama watoto, tuko sawa. Nabii wewe ukiniombea ni vizuri zaidi. Nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba nikikuombea ni vizuri zaidi? Biblia nzima hii hapa hii, watu wa Mungu, hii inatutaka tu tuamini tunachofundishwa kuhusu Mungu na watumishi wake. Hii Biblia hakuna sehemu ambapo watakatifu wanaombewa. Yaani eti Petro ameita watakatifu wanawaombea wabariki hivi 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 hivi. Kazi yetu ni nyingine. Hii nyingine ambayo mnadanganywa kila siku, mnajazana sehemu moja kumfuata mtu mmoja. Na waambieni mimi ni motoni moja kwa moja. Kwa nini? Hamkumwamini Mungu, mlimwamini mtu ambaye Mungu alimtuma. Na pengine mtu alishamwacha Mungu muda mrefu, ila ninyi kwa sababu mnaona maajabu na ishara mbalimbali, mnafuata naye mkijua ndiye wa Mungu. Kumbe Mungu anakuuliza hivi, kwani mimi sikuumba wewe? Nalikuumba, si ndio? Kilichoko ndani ya yule sijaweka kwako, naliweka ndani yako. Kwa nini kumwamini yule na sio kuniamini mimi moja kwa moja? Kwa hiyo mtumishi, tusiwadharau watumishi wa Mungu. Kwenye wajibu wako nakwambia, wajibu wako wewe kuwajua wao kwenye upande upi basi. Kwa hiyo nakukumbusha jambo moja la msingi sana, kwamba Yesu alitununua sisi kwa damu ya thamani. Wewe hivyo ulivyo, ulishanunuliwa na Yesu kwa damu ya thamani. Wewe unapojiona mnyonge, unapojiona hufai, ni wewe. Lakini Yesu alishamaliza kazi msalabani. Amekununua kwa gharama, amekununua kutoka kwenye kila kabila. Kwa hiyo wewe ni Mchaga, haijalishi. Wewe ni Msukuma, haijalishi. Wewe ni Mhaya, haijalishi. Wewe ni Mpare, haijalishi. Kutoka kwenye kabila lako Yesu amekununua.
Amen.
Umekuwa kwake. Kwa hiyo unayo sifa yake ndani yako. Huna sababu ya kuogopa. Huna sababu ya kumwamini mtu kwamba ndio kila kitu. Kumsifia mtu mmoja kwamba mtumishi fulani ni bora kuliko mtumishi mwingine. Never. Hakuna mtumishi bora kuliko mtumishi mwingine. Ila kuna mtumishi anayefanya kazi yake kwa ubora kuliko mtumishi mwingine. Hamjanunuliwa au hamjakombolewa kwa fedha, kwa dhahabu. Never. Mmekombolewa kwa vitu vya thamani ambavyo haviharibiki, naye ni damu ya Yesu. Kwa hiyo kama umekombolewa kwa kitu cha thamani ambacho ni damu ya Yesu, hii kuambia kwamba wewe unayo haki sawa sawa na mtoto yoyote wa Mungu kumwendea Mungu wewe mwenyewe na ukapokea cha kimungu bila kupitia kwa nani? Kwa mtu wa katikati au kwa dalali. That's it. Hivyo ndivyo. Kwa hiyo mambo kusema hivi, mtumishi naomba niombee, naomba niombee. Mtu wa Mungu nataka nikuombee sawa, sikatai. Lakini kuna level, sio kukuombea tu, kuna level nataka nifike nikuache, usimame mwenyewe na wewe uombe. Tukikutana hapa kazi ni moja tu. Mungu anasemaje? Anasema hivi, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki. Tunafanya. Mungu anapata heshima, tunasonga mbele. Magonjwa yanakuwepo kwa sababu tumempa shetani nafasi. Umaskini unakuwepo kwa sababu tumempa shetani nafasi. Akili yetu imefungwa. Tunaamini hawatumishi ndio watu pekee ambao wapo karibu na Mungu sana kuliko sisi. Kumbe hakuna. Wewe pia hiyo pumzi unaona ya nani? Ni ya Mungu. Mtumishi, pumzi unaona ya nani? Ni ya Mungu. Tofauti yako wewe na mimi ni moja tu, majukumu. Mimi na majukumu yangu niliyopewa na Mungu niyafanye, ndio haya nayafanya. Na wewe kuna ya kwako unatakiwa uyafahamu. Pengine jukumu lako ni moja tu kanisani. Wewe upate hela huko uje hapo uweke matairi hapa, uweke maviyoyozi, uweke mabati kule, ndio kazi yako Mungu alikuletea hapo. Ukimaliza nakupa nyingine. Mimi natimiza ya kwangu hapa sasa hivi. Wewe unaona ya kwako hujaijua tu. Kwa hiyo hakuna mtu maalum sana kwa Mungu kuliko mwingine, hayupo. Futa hiyo. Jamani, watumishi wa Mungu ni wakuheshimu sana. Yaani wakuheshimu, ni kweli watumishi wa Mungu ni wakuheshimu sana, sikatai. Lakini na wewe wanapaswa kuheshimu sana. Mimi nikuheshimu sana na wewe uniheshimu sana. Tuheshimiane. Tumesoma kwenye Wafilipi anasema hivi, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila kitu tufanye kitu kwa kufaana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote ndani ya Kristo Yesu, nataka malize swala la pili sasa, nataka malize swala la kwanza nihitimishe. Mtu yoyote ndani ya Kristo Yesu anayo haki ya kumwendea yeye mwenyewe kupitia kwa mtu mmoja tu aitwaye Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa kuliko sema Mungu baba yangu na Dennis, Mungu baba yangu fulani, hutakiwi tena. Unachotaka kufanya sasa hivi ni kumwendea Mungu kupitia mwanae wa pekee ambaye ni nani? Ni Yesu. Kwa nini? Hakuna mtu maalum sana kwa Mungu kuliko mwingine, hayupo. Futa hiyo. Zamani watu walikuwa wana mahusiano mazuri. Naona vizuri eh? Walikuwa na uwezo wa kusalimiana, salimianeni, nani mikono. Walikuwa na uwezo wa kusalimiana namna hii na kuonana, si ndio eh? Baadaye huyu akakosea. Alipokosea Mungu akaondoka kwa mwanadamu ambaye amefanya makosa. Kukawa na gap hapa katikati. Huyu anamuona huyu lakini hawezi kuja kwa sababu yeye ni msafi, hawezi kuja kwa mdhambi. Huyu naye anatamani kuja kwa huyu lakini kuna gap hapa katikati. Huyu kwa sababu ya pendo alionalo kwa yule akaona ajipunguze kutokea kwake. Kitu kingine kinachoitwa Yesu kikatokea, hiki hapa, kikaja kikakaa hapa katikati. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo Mungu akitaka kusema na sisi anasema na huyu, shikaneni mikono, anasema na huyu, alafu huyu anasema na huyu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyu ni Mungu sasa, huyu ni Yesu, huyu ni wewe. Wewe huwezi kwenda huku moja kwa moja. Hapana, hiyo siku ulipoteza. Huyu kwa kukupenda akaamua kutengeneza mtu kutokea ndani mwake, akamwita mwanaye, akamweka hapa. Huyu akakufia wewe msalabani, akabeba dhambi zako zote, makosa yako yote akachukua yeye. Alafu yeye akafanyika kwa nini? Kwa daraja. Amen, Bisara. Kwa hiyo sasa huyu kazi yake kubwa ni kukuunganisha na huyu. Kwa hiyo ukiomba gari unasema Bwana Yesu naomba gari, alafu huyu anapeleka kule. Hebu unasema Bwana Yesu naomba afya njema.
Bwana Yesu, naomba afya njema.
Haya, na wewe nenda kwa Mungu, mwambie Mungu kuna mwanao anaomba afya njema.
Mungu, kuna wanao wanaomba afya njema.
Mungu anajibu anasema mpe.
Mpe.
Huyu anampa, mpe afya njema. Sasa mpe, mpe, mpe afya njema. Hiyo hapo. Umeona hicho kitu? Sasa basi, huyu kazi yake ni moja tu, kuwasiliana na mwanae. Na huyu kazi yake ni moja tu, kuwasiliana na aliyewekwa katikati yetu. Kwa hiyo mtu wa katikati hapaswi kwa mwanadamu. Mtajiuliza swali, mtumishi anakaa wapi? Mtumishi anakaa hapa. Mtumishi akae kwa huyu. Huyu hahitaji msaidizi, huyu anajiweza. Ila huku kuna wengine ambao hawana taarifa kuhusu Yesu. Wana taarifa kuhusu Mungu, lakini taarifa kwamba walishapoteza mahusiano hawajui. Taarifa kwamba hawawezi kumwendea moja kwa moja Mungu hawajui. Kwa hiyo inabidi sasa hawa walioko huko ambao hawajaokoka bado, hawajaamini Yesu bado, hawa inabidi awepo mtu anayeitwa mtumishi. Mtumishi kazi yake ni kuja huku kuambia watu, jamani, kuna mtu aitwaye Yesu. Ukimwamini huyu Yesu anakupa uwezo wa kumwendea Mungu moja kwa moja. Huyu Yesu alishakusamehe dhambi zako. Inawezekana uliwahi kuua, lakini huyu Yesu amekusamehe. Inawezekana uliwahi kutoa mimba, Yesu amekusamehe. Uliwahi kuiba, Yesu amekusamehe. Uliwahi kuwa jambazi, Yesu amekusamehe. Njoo hivyo hivyo ulivyo, Yesu atakusamehe. Watu huko wanahamasika. Kwa sauti ya nani? Ya mtumishi. Ni sauti ya Yesu. Nauliza, ni sauti ya Yesu? Sauti ya mtumishi. Wamekuja sasa kwa nani? Wamekuja wanadamu wa kawaida sasa. Kwa mmoja ambaye anaamini kuhusu Mungu. Maana huyu huyu ndiye ambaye anaweza kuwa mtumishi, huyu huyu ndiye ambaye anaweza kuwa wewe, huyu huyu anaweza kuwa mtu ambaye hajaamini. Wanakuja kwa huyu ambaye tayari anajua mahusiano kati ya Yesu. Anawaambia, mnaniona mimi nilivyo nabarikiwa. Kuna mtu ambaye Yesu. Nikiwa na mahitaji yangu namwambia Yesu. Yesu anaenda kwa Baba. Kwa hiyo mimi nakuja sijaokoka. Mtumishi anasema na toba naokoka. Ananifundisha kanuni za kumwendea Yesu. Yesu akishakusamehe dhambi zako usirudie. Ah, okay. Kwa matusi niache. Okay. Wizi niache. Matabia yote machafu, uzinzi, uasherati nini niache. Ah, anayefundisha ni nani? Ni Yesu. Ni nani? Mwanadamu wa kawaida ambaye tayari anamjua Yesu, si ndio? Huyu ndo nani sasa anakuwa? Ndio mtumishi. Oh God. Unanielewa? Ndio nani huyu? Ndio mtumishi. Kwa mimi namsikiliza huyu anachoniambia. Ananiambia acha uongo, na acha uongo. Alafu namfuata. Nikishafika kwake namwambia nataka gari, nataka afya njema. Ananiambia mimi siwezi kukupa afya njema, mimi siwezi kukupa gari, ila kuna Yesu ambaye tukimweleza haja zetu tunapokea kutokea kwake. Yeye ana uwezo kumwambia Baba. Kwa hiyo naungana huyu sasa. Hii ni kanisa lake sasa. Mimi ni mshirika wake, huyu ni mchungaji wangu. Kwa hiyo mimi niko nyuma ya mchungaji wangu. Ananifundisha kanuni za kumwendea nani?
Yesu. Hanifundishi kwamba mimi nikitamka umepata. Haniambii mimi nikikubariki umebarikiwa. Ananiambia ukifanya haya Yesu atakutendea. Ukifanya haya Yesu atakutendea. Ukifanya haya Yesu atakutendea. Kwa namfuata. Mtume Paulo akasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Naelewa vizuri? Kwa hiyo huyu sasa ni mtumishi. Mimi nimemfuata, anaelekeza kwa Yesu. Yesu tukimuomba pamoja mimi na mtumishi wangu, Yesu analeta habari kwa Baba, Baba anamjibu Yesu, Yesu anatuletea. Umenielewa? Mungu abariki sana. Asante na watoto.
Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko ndani ya Kristo, yeye ana haki ya kwenda kuomba jambo lolote. Sasa nitakwambia kitu. Kwa hiyo Yesu kusema Mungu baba yangu na Bideni, tumepigwa. Tumefanyaje? Tumepigwa na kitu kizito kichwani. Simameni imara, ombeni. Mmedanganywa kwa miaka mingi, mmechelewa kwa sababu ya kuaminishwa kwamba nabii fulani ndio mwenye Mungu. Wewe nabii fulani ndio mwenye Mungu, wewe huna Mungu, bali wewe umejiumba. Sio kuna aliyekuumba. Aliyekuumba ameweka pumzi yake ndani yako, ndio maana unaishi mpaka leo. Kwa nini usimwendee moja kwa moja? Baba, nakuja kwako, mimi nina dhambi, nimezingua, nimekosea hapa, lakini damu yako imenunua, nisamehe Bwana, rejesha mahusiano kwa ndani yangu. Anarejesha mahusiano. Baba, mwanangu shuleni afanye vizuri, naomba neema yako. Wewe unaambiwa Bwana ananiambia mwanao afanye vizuri. Ukiweka hii chumvi ukamlambisha, atafanya vizuri. Watu wa Mungu, ubongo na chumvi, ubongo na chumvi. Mtu analamba chumvi, akili iwe na akili. Mnadanganyika, mnakubali. Biashara yenu, chukua chumvi, chukua maji upako, kamwage pale nje. Uganga. Yesu ameshushwa thamani. Na nyinyi hamshtuki tu. Yesu kweli amefanya mtu wa kawaida, kitu kidogo na ameridhika. Naona ni sawa tu.
Amen.
Nashindwa kumwendea Mungu ninyi wenyewe ni baba yenu. Amesema ili kila mwaminie, kila mwaminie, kila mwaminie. Sio tuna Dennis, ni kila mwaminie asipotee, bali na nini? Na uzima milele. Wewe sasa uko busy kusikiza maredio tu. Leo nabii nani anavuma mjini? Nabii fulani, oh okay, naenda. Ukifika, Bwana amesema na mimi ili utendee muujiza inabidi uandae sadaka ya ukombozi ili hey, damu ya Yesu haijatosha. Biblia inasema tumekombolewa kutoka katika kila kabila, si ndio?
Amen.
Hey, watu wa Mungu, tuko wapi sisi? Injili imeshushwa thamani yake. Injili imefanywa kitu kadogo historia. Paulo alikuja akakutana na Wagalatia, wameacha injili aliyowahubiria, akawaambia ninyi ni nani aliyewaroga? Hivi kweli mmekuwa wapumbavu kiasi hiki? Mmeacha injili iliyowahubiria. Paulo aliyakuta haya mambo. Aliyakuta Paulo. Utakuja kusomea siku moja Jumapili ijayo, tutaenda kwa undani zaidi. Nitakueleza Paulo alihubiria injili vizuri, wakaokoka vizuri. Ukisoma Wagalatia wa kwanza, wa pili, mambo safi, wako vizuri. Hapa ya tatu kuna kitu kikaingia kibaya. Wakaacha injili ya Petro, ya Paulo, wakafuata injili zingine. Na nataka kuwaambia watu wangu, mmeacha injili niliyowafundisha. Ukweli ambao injili niliyowafundisha ninyi kwamba ninyi mna haki ya kupokea vitu kutoka kwa baba yenu. Mmeiacha na kuamini injili nyepesi inayowafaidisha watu kwamba hiyo ndio injili ya kweli. Na anasema ninyi wa Galatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Na mimi nasema ninyi kanisa la leo, ni nani aliyewaroga? Mmenyimwa nguvu ya Mungu wenu kwenu. Mmefundishwa kwamba mtumishi fulani ndio mwenye nguvu na sio Mungu wenu, na mmeamini na mmefuata, hakuna matokeo yoyote.
Amen.
Hii injili inapita, watu wa Mungu. Sio wote wanaopenda kuhubiri injili. Lakini mimi wataniua bure, siwezi kuacha injili kwa sababu nazuia watu kupata fedha, kwa sababu watu wanasikiliza hizi injili wanafunguka macho, wanafunguka macho. Mimi wataniua bure, siwezi kuacha. Hii ndio injili ambayo wengine wameifia. Na watu wengi hawajui injili imetoka wapi. Nilikuwa naambia vijana siku moja, mtu wa mwisho aliyesababisha hii Biblia wewe unayo hii, kabla ilichapishwa na kuwa nyingi, aliyekuwa na kopi alikamatwa akafungwa. Watoto wake wawili na mke wake wakaletwa mbele yake, akamwambiwa tupe Biblia. Akasema sijui ninachokiongea. Mtoto wake wa kwanza akauliwa, tupe Biblia, akasema sijui ninachokisema. Mtoto wake wa pili akauliwa, akasema sina hata habari, sijui ninachokizungumzia. Wakamua na mke wake akabaki peke yake, wakamwacha. Ndio hii Biblia ikachapishwa, nyewe mmeipokea ili mpate siri za Mungu. Hebu waza injili ambayo inagharimu maisha ya mke na watoto wawili. Mtu ameshikilia Biblia hii ili iwafikie ninyi, lakini ninyi mnaichukulia kawaida. Mkifika nyumbani natupa tu, mnaachana nayo, hamjui hata inasema nini, hamsomi haki zenu, hamjui Mungu anasema nini humu ndani. Maisha yenu yamefungwa, mmekuwa kama watu ambao hamjui haki zenu, mpo mpo tu, lakini gharimu maisha ya watu hii injili hii.
Amen.
Watu wamekufa kwa sababu ya hii.
Are you ready to pay the cost? Una utayari wa kulipa gharama kwa ajili ya Injili? Nyie mnajua Ukristo ni kitu kwamba mimi ni Mkristo inaishia hapo. Nani unadanganya? Ukristo sio kusema mimi ni Mkristo. Ukristo ni zaidi ya kusema mimi ni Mkristo. Ukristo ni zaidi kukubali kufanya yale yote Mungu anayosema. Ndio maana ya Ukristo.
Amen.
Mtu mmoja kwenye Biblia, msome Biblia zenu, amekaa kwenye mafuta. Mtu mmoja anaitwa Yohana, aliandika Ufunuo. Kakaangu kwenye mafuta amekataa kufa, yaani kakaangu hajafa. Wakamtoa, wakampeleka kisiwa kimoja, wakamwacha huko. Wakamkata mikono, wakamwacha huko. Baada ya muda jamaa akaenda mbinguni katika maono, akaona yote aliyoeleza kwenye Ufunuo. Walipokuja kumkuta, wakuta na mikono tayari, wakamtoa, wakamrudisha, wakamwacha, akaja akafa. Lakini alipokuwa akiungua kule kwenye mafuta, wakasema kuna nguvu gani inayomshikilia jamaa asiungue? Wakajua kuna Mungu wa kweli ndani. Injili ni gharama. Mmedanganywa na mbona kama ni kitu kadogo tu hivi kwa kawaida. Mtu mmoja atakuja kueleza Jumapili vizuri, anaitwa St. Denis. St. Denis alikuwa anahubiri, Mtakatifu Denis, mzee mmoja wa Kiromani. Ninyi mna tabia kudharau dini za watu, kuona labda Roma haifai, kikete haifai. Na nikawaambia kuna generals, kuna watumishi wa Mungu kwenye Roman Catholic huko huko mbinguni. St. Denis alikuwa anahubiri Injili, wakaja wakakata kichwa chake hivi. Akainama akiwa amekata kichwa, akaokota kichwa chake akishikilia. Sauti ikaendelea kutoka akihubiri mpaka damu ikamzidia, akafa. Hebu waza, na picha zipo mpaka leo. Mtu amekata kichwa, akitafuta kichwa chake akakipata, akakishikilia. Na bahati nzuri Mungu akawa anasaidia. Sauti inaendelea kutoka bado mpaka damu ilikuwa imezidi. Ninyi mnachukua Kristo ni kitu kadogo tu. Mimi ni Mkristo, uongo unasema. Mimi ni Mkristo, jirani yako mshuhudie kweli. Mimi ni Mkristo, upo upo tu. Upo upo tu. Upo upo, hata Mungu wako hujui vizuri. Wewe ni Mkristo. Angalia maisha ya watu waliogharamiwa. Mtoto huyu ambaye nakwambia alichemshwa kwenye mafuta, mtoto wake wa kiroho alikuwa ni askofu kipindi fulani. Utawala wa Kiroma ukamfuata kumwambia wewe uko kinyume na serikali yetu, tunataka kukupika kwenye moto ufe. Akasema ni sawa, waje watu. Wakaja. Kabla hajafika watoto wake wakamfuata akamwambia, mzee, tumeshaandaa farasi hawa hapa na mlango kutokea, kabla serikali ijaje tuondoke. Akasema nasemaje nyinyi? Yesu wangu hajawahi kuniacha kwa miaka 86. Leo hii nimwache kwa sababu ya kuogopa moto? Niko hapa nasubiri moto. Wewe ungesemaje? Ungesema Bwana ametoa njia. Hakika Bwana ametoa njia. Katikati ya giza nene Bwana amenitokezea. Kisha umeambiwa kuna farasi wameandaliwa na mpenyo kabla serikali ijaje kukamata uondoke. Yeye akasema never. Maana yake huyu jamaa atakuwa either ameishi miaka 86 au tangu ameokoka ana miaka 86 kwenye wokovu. Anasema Bwana wangu Yesu hajawahi kuniacha kwa miaka 86. Leo hii nimwache. Wakaja, serikali ikafika pale. Akawapa chakula wakala wakashiba. Wakamuuliza mbona tuhudumia kiasi hiki? Akasema Kristo amenifundisha kugharimu watu. Hata kabisa akamwambia yeye. Wakamchukua. Wakati wanakula pale, wanafunzi wake wakamfuata akamwambia Papa, Bishop, utaungua, hawa watu wameandaa moto. Akasema msijali, msijali. Nimeshaongea na Mungu, moyo wangu na amani. Sitasikia maumivu yoyote. Niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Mtu akaenda kukaangwa kwenye moto kama mishikaki kwa ajili ya injili hii ambayo mnayo, naiona hii kawaida. Mnakuja kusikiliza kwa sababu Jumapili hamaanishi. Yaani hamaanishi kama mtu ambaye ndani anasikia kitu fulani kwamba nataka nimjue Mungu mimi binafsi, nikae na Mungu binafsi. Hamaanishi, mpo tu, mpo tu. Na mimi injili ya utapeli sitakuja kuifanya, siwezi kwanza. Napenda kwenda mbinguni. Lakini ukisikia kuna ibada ya kuweka mafuta, nipo. Ibada ya kuweka mafuta ndio. Sadaka yake 500,000. Okay, sawa. Na wewe unaenda pale. Mafuta na mwaga pale, kanyaga na kanyaga mafuta. Unamkanyaga Roho Mtakatifu. Mafuta ndio Mtakatifu, unamkanyaga Roho Mtakatifu. Nimedanganyika na injili za nyepesi nyepesi, nimezifuata hizo na kuziamini. Ufunuo 5:9. Nao waliimba wimbo mpya wakisema, wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kabila na lugha na jamaa na nini taifa. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu tumeshanunuliwa sisi. Haijalishi kabila lako ni kabila gani, haijalishi ukoo wako, haijalishi umetokea kwenye sehemu ambapo kuna uchawi, watu wanaabudu miungu, haijalishi, haijalishi. Ulishanunuliwa kutoka kwenye kabila lako hilo hilo ambalo unaona na shida. Ulishanunuliwa tayari. Wewe una Mungu halisi ndani. Utaishi maisha mpaka lini? Maisha ya mwisho haya. Lazima uishi wazi kuhusu kesho. Wewe hautaishi milele duniani hapa. Utaondoka siku moja duniani. Unaenda wapi? Hivi kweli uishi duniani hapa, ule raha starehe za duniani zitakupeleka wapi? Starehe zenyewe unakula basi una hela. Kwa hiyo umekuwa na hela basi una starehe. Starehe gani unakula?
Yaani unakosa mbingu hasa kwa kitu gani? Yaani nakosa mbingu, jamani mimi sitaenda mbinguni sababu uongo. Yaani jamani kweli ka uongo ukupeleke motoni, ka uongo. Kweli. Kweli ka uongo tu. Kwa sababu unashangaa utakula. Kuna watu wanakiwa mamilioni ya pesa, hawanywi pombe. Kwa hiyo pombe kwa sio starehe. Kuna watu wengine wameelewa tu vizuri, sio watu wa wanaume na sio watu wa wanawake. Wameelewa tu vizuri. Kwa hiyo sio starehe yao. Okay, unakosaje mbingu sasa? Yaani hebu tukae tuzungumze. Bwana Boni, hautaenda mbinguni. Kwa nini basi? Yaani dhambi yako kubwa ni nini? Eti useme tu mbinguni kwenda ni maamuzi. Biblia inasema mauti na uzima yapo katika uwezo wa ulimi wa mwanadamu. Ni wewe unaamua unataka kwenda wapi. Na kwenda mbinguni kwa utaratibu wake, kwenda motoni kwa utaratibu wake. Kama unataka kwenda mbinguni, hiki na hiki hapana. Kama unataka kwenda motoni, free, fanya vyote. Simple. Amen. Kwa hiyo umenunuliwa kutoka kwenye nini? Kwenye kila kabila, kila taifa, kila ukoo. Wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Watoto wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Kwa wewe ni mwana wa Mungu. Hauhitaji mtu katikati. Swala la tumemaliza. Je, hatuwezi kumsogelea Mungu sisi wenyewe mpaka awepo mtu katikati dalali hapo? Hatuwezi. Kanisa ni jibuni basi, hatuwezi. Huwezi kwenda kwa Mungu moja kwa moja wewe mwenyewe ukamwita Baba, niko hapa, mwanangu ana kesi, malizana naye. Baba, biashara yangu haiendi vizuri, malizana naye. Baba, mambo yangu haiendi vizuri, malizana naye. Huwezi kwenda mwenyewe mpaka uende kwa mtu fulani. Ila uvivu na mafundisho mabaya yaliyofundishwa kwamba mpaka usemewe na dalali. Leo hii Mungu amekwambia achana na mambo ya dalali, mwendee Mungu mwenyewe. Amen.